Tunakaribianga Mungu kwa sababu tunaua binadamu, tunamkaribia Mungu. Wakati tunaomba, wakati tunakuwa na ibada za kila siku, tunamkaribia Mungu. Wakati tunatubu dhambi zetu na kumpokea Kristo katika maisha yetu, tunamkaribia. Wakati tuna study neno, tunamkaribia. Leo nilikuwa naambia watu pale ya kwamba hizi magari mingi unaona hapa ziko na gazeti ndani. Si nyingi zinakosa gazeti. Kwanza wanaume wanapenda gazeti sana, lakini hawana Bible. Ofisi nyingi ziko na magazeti lakini hazina Bible. Nyumba nyingi ziko na magazeti lakini hazina Bible. Bible ni moja, imeandikwa tu siku moja, lakini gazeti zinaandikwa every day, lakini Bible ni moja tu. Ule mzee nilikuwa nimewapatia hiyo mfano, ule mzee mwenye kugonjeka, huyo mzee alikuwa ni tajiri, aligonjeka akalazwa hosi. Aliambia wafanyikazi wake, hata mkikosa chakula msikose kuniletea gazeti. Alikuwa mzee wa gazeti, laiti angekuwa mzee wa Bible. Najua vile kuliendelea, walikuja na gazeti na gazeti na gazeti, alikaa karibu mwaka mzima. Siku moja tu akafa. Inasemekana kwa hiyo wodi walikuwa wanatoa pickup moja ya magazeti, one pickup ndio ilikusanywa ya magazeti. Na unajua kabaibo kamoja tu hapo, unaisoma tu mpaka mwisho, unarudia tu Zaburi, unasoma Yeremia yote, unasoma Bible inasema he sent his word to heal our sicknesses. Mimi niko na imani ule pastor mwenye kuhubiri mambo ya healing alisemekana kwamba atafanyiwa operation atolewe kitu kilikuwa kinaendelea, na ikasemekana ni 50-50. Eti alisoma neno akiwa kwa ward, ikakuja ndani yake ile inasemanga kwamba kwa mapigo yake sisi tulipona, Isaiah 53, kwa mapigo yake sisi tulipona. Eti akatoka akisema kwamba nimepona. Akaulizwa nini? Akatoa zile manguo za green zile za theater, akasema kwa mapigo yake. Inasemekana alipofika kwa gate ikadisappear. Alipoenda kuangaliwa hakuna. Akasema ni kwa mapigo yake. Only one word of God can heal your sickness. Kumkaribia ili tumsikilize. Kumkaribia ili tumsikilize. Anasema nini hii mwaka? Anataka nini hii siku? Kabla hujatoka, mkaribie, umsikilize. Na yeye atakusikiliza. Mkaribie. Learn to draw near to God. Hata saa hii kitu tunafanya hapa ya kwamba tuko na mashughuli hapa na kazi hapa, lakini kila saa 7 tunamkaribia. You can never remain the same. Hata poleni sana, jana hatukuweza. Wangapi walikuja jana wakakuta hakuna mtu? Wangapi walikuja? Hamkukuja jana nyinyi wote. Sasa niwasamee ama?